Mtazamaji, asante kwa kuichagua EATV na sasa ni Hotmix na habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Karibu sasa katika taarifa zetu. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuwa na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi, Jumaidi katika habari za michezo na burudani, bila kumsahau Samson Charles ambaye atakuja hapo baadaye katika mjadala wa siku hii ya leo. Karibu sasa katika taarifa zetu. Mtoto aliyekuwa akiishi kwa kunywa mafuta ya kula, maziwa na kubwia sukari, Shukuru Kisonga kutoka mkoani Ruvuma wilayani Tunduru amebainika kuugua ugonjwa wa selimundu kitaalamu kama sickle cell baada ya kufanyiwa uchunguzi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Bingwa wa magonjwa ya damu wa hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Stella Rwezahura akitoa mwenendo wa afya ya mtoto huyo tangu alipofikishwa hospitalini hapo, amebainisha kuwa mtoto Shukuru anasumbuliwa na ugonjwa wa selimundu ama sickle cell, ambapo pia ana upungufu wa madini ya chuma mwilini. Mtoto Shukuru ameugua kwa muda mrefu tangu Aprili 10, 2001, ambapo asipotumia mafuta ya kula lita 1, maziwa lita 2 na robo tatu ya sukari kwa siku, ambapo asipokula vitu hivyo anapatwa na maumivu makali mwilini na kuhisi nyama za mwili zikiwa kama zinakatakata.
Ni ugonjwa ambao amezaliwa nao na anakuwa na vinasaba kutoka kwa baba yake na mama yake. Ni ugonjwa wa kurithi ambao unakuwa unashambulia chembechembe nyekundu za damu na kunasababisha kuharibika kwa chembechembe nyekundu mara zinapotengenezwa, kwa sababu zinakuwa na umbo tofauti. Badala ya kuwa na umbo la mviringo kama inavyotakiwa, linakuwa na umbo la kama mundu, ndio maana inaitwa selimundu. Na zikishakuwa na umbo la namna hiyo, bandama na viungo vingine vinavyohusika na kusaga zile chembe chembe zisizofaa mwilini unaziharibu. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa anapungukiwa damu mara kwa mara, na anakuwa kwa sababu zikishasagwa zinatengeneza nyongo au ile bile, na kwa sababu inakuwa ni nyingi sana haiwezi kukaa kwenye mfuko wa nyongo ukatosha, inasambaa kwenye sehemu mbalimbali za mwili, kwenye mkojo, kwenye sehemu mbalimbali, ndio maana anabadilika, macho yanakuwa ya njano.
Mwanangu asipokunywa mafuta anakuwa wa njano mwili nzima, si hadisi. Mwanangu asipokunywa maziwa anakuwa blue mwili nzima mpaka nywele, sio hadisi. Mwanangu asipobugia sukari anakuwa mweupe kama unavyojua. Hii sukari Shukuru alikuwa anabugia kwa dakika moja kubugia. Nilipofika hapa Muhimbili baada ya kupata tiba na kunielekeza daktari, kwanza natoa shukurani kubwa sana. Natoa shukurani kubwa sana. Sina cha kulipa. Mwenyezi Mungu atakulipa. Mwanangu leo anaitisha uji, mwanangu leo anaitisha soda.
Ama kwa hakika kabla hujafa hujaumbika. Taarifa hiyo kutoka hospitali ya Muhimbili. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewahakikishia wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Shirikisho la Taifa la Utengenezaji wa Mitambo ya Viwanda la China CNMIF kuwa serikali ya awamu ya tano itawapa ushirikiano wa kutosha katika mpango wa kuwekeza katika uzalishaji wa nishati ya umeme, viwanda na kilimo hapa nchini. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Oliver Nyeriga.
Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa CNMIF na mbunge wa Bunge la Wananchi wa China Bwana Zhang Ying. Mheshimiwa Dr. Magufuli amesema Tanzania imejiwekea malengo ya kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawati 1500 na 1800 zinazozalishwa hivi sasa hadi kufikia megawati 10,000, na kwamba ili kufikia malengo hayo wawekezaji wanakaribishwa kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo vilivyopo vya gesi, makaa ya mawe na jua. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na balozi wa Ufaransa hapa nchini, Mheshimiwa Malika Berak, ambapo viongozi hao wamezungumzia utekelezaji wa mambo mbalimbali ya ushirikiano pamoja na miradi ya maendeleo iliyotokana na makubaliano ya mkutano wa wafanyabiashara wa Tanzania na Ufaransa uliofanyika hivi karibuni. Viongozi wengine ambao leo wamekutana na kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais Magufuli ni kaimu balozi wa Uturuki hapa nchini Dr. Yunus Baleti na kaimu balozi wa Jamhuri ya Korea Bwana Song Ong-shin.
Na katika taarifa nyingine, serikali imesema kuwa itafanya tathmini ya kuchunguza madhara yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira Bwana Richard Muyungi kwenye mahojiano maalum na Hotmix ilipotaka kujua hatua zinazochukuliwa na ofisi hiyo ya mazingira katika kuangalia athari za mvua na yapi ni maelekezo ya serikali kwa wananchi ili kuzuia maafa zaidi yasiendelee kujitokeza. Amesema tathmini hiyo itahusisha maeneo yote nchini na kutoa tahadhari kwa wananchi kutofika maeneo yenye viashiria hatarishi ili kujinusuru na majanga ambayo kama hayatachukuliwa tahadhari yanaweza kuleta maafa makubwa ambayo yatapoteza nguvu kazi ya taifa.
Lakini sisi nia yetu sio hiyo. Nia yetu ni kuhakikisha watu hawaathiriwi na changamoto hizi za mvua ambazo tunajua zinaendelea kujitokeza. Kwa hiyo tutakachofanya na ambacho tunaendelea kufanya hata sasa hivi kushirikiana na sekta mbalimbali, halmashauri, kushirikiana na jiji na watu wengine, tunaangalia ni madhara gani yametokea na wapi, ili baadaye sasa kama tulivyofanya hata awali tuzidi kuonya. Na kusema kweli tunatarajia kwa kweli tutapozidi kuonya na tunapotoa sasa maelekezo ya utekelezaji, kwa mfano maeneo ambayo yanatakiwa yaachwe bila kukaliwa na watu, tunatarajia kwamba sasa yatazingatiwa, kwa sababu otherwise hatuwezi kuacha sasa hali hii inaendelea, watu tunawaondoa wanarudi. NEMC wamefanya kazi kubwa, wengine wameenda mahakamani sasa kusema bwana lazima tubaki hapa hapa, jambo ambalo tunadhani hii hali sasa ikiendelea kujitokeza, nadhani serikali iweze kukaa kimya sasa watu wanaendelea kukaa katika maeneo ambayo sisi tunajua kwamba haya ni hatarishi.
Amesema Tanzania kwa sasa inakabiliwa na uchafuzi wa hali ya hewa kwa kiwango kikubwa kutokana na shughuli za kibinadamu zinazofanywa ikiwa ni pamoja na kutoweka mazingira katika hali ya usafi.
Na tukiangazia taarifa nyingine, wazazi wametakiwa kutochukulia umasikini kama sababu ya watoto wao kutomaliza na kupata elimu bora itakayowasaidia maishani, na badala yake ndugu wengine katika jamii wajitokeze kusaidia kusomesha watoto wenye mahitaji wanaoishi katika mazingira hatarishi ili kupunguza wimbi la watoto wanaokosa elimu hapa nchini. Kutoka jijini Dar es Salaam, Jonah Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, Dr. Leonard Akwilapo ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kufungua warsha ya uanzishwaji wa mradi wa pamoja wa uwezeshaji vijana wa kike na wa kiume kupata elimu, mradi utakaotekelezwa katika wilaya tano za Ngorongoro, Kasulu, Sengerema, Micheweni na Pemba kwa ufadhili wa mashirika matatu ya Umoja Mataifa ambayo ni UNESCO, UNFPA na UN Women kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Korea KOICA. Dr. Akwilapo amesema mradi huo utakaogharimu zaidi ya fedha za Tanzania shilingi bilioni 10 ni kielelezo tosha kwamba watoto kutoka jamii za watu masikini nchini wana haki na fursa ya kupata elimu bora kama walivyo watoto kutoka familia nyingine zinazojiweza, na kwamba kinachotakiwa ni juhudi binafsi ya wazazi na watoto wenyewe katika kupata elimu.
Kwa hiyo bado nadhani sio kusema kwamba mtu ana uwezo wa kifedha haiwezi kuwa kikwazo moja kwa moja kama atatambua umuhimu wa elimu. Sisi tumesoma katika familia ambazo zilikuwa na matatizo yake, tulisaidiwa na ndugu mbalimbali na tukaweza kutoka katika matatizo hayo. Lakini vile vile na commitment, uamuzi wa yule anayesoma, yeye anaamuaje. Mara nyingi mimi wanasema mafanikio ya mtu anayesoma hayako kwa mtu wa pembeni, yako kwake yeye mwenyewe kwanza. Anatambua jukumu lake, anatambua anatakiwa afanye nini ili awe atoke katika matatizo hayo. Hilo ni kitu cha msingi. Kwa hiyo tuwaombe vijana tuwatambue majukumu yao, waweke mawazo katika masomo na wanaweza wakafaulu tu hata kama wazazi wana hali mbaya ya kiuchumi.
How can we make sure that justice and police can take care of these boda boda drivers that are luring our schools, girls, and making their lives unsafe? So we really hope that with this institutional, multi-institutional approach, where we have multi-stakeholders all working together, we are going to have more impact and really ensure that we have long-lasting impact.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Na wakati ukitafakari kuhusiana na taarifa hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kesho atapokea taarifa ya kamati maalumu aliyoiunda kuchunguza mchanga ulio katika makontena ya mchanga wa madini yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Louis Joseph.
Machi 29 mwaka huu, Rais Magufuli aliteua kamati ya wataalamu 8 kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwa lengo la kubaini kiwango cha madini kilichomo katika makontena yenye mchanga wa madini yaliyoshikiliwa katika maeneo mbalimbali nchini. Wataalamu hao waliotakiwa kuanza kazi haraka iwezekanavyo na Profesa Abdulkarim Hamisi Mruma, Profesa Justiani Rwehazura Ikungula, Profesa Joseph Mbweshengaiga, Profesa Yusuf Ngenya na Dr. Joseph Yoweza Philip na Dr. Ambrose Itika, Mohamed Zengo Makongoro na Heri Isa Gombela. Uteuzi wa kamati hiyo ilikuja siku chache tu baada ya Rais Magufuli kutangaza kuzuia usafirishaji wa mchanga wa dhahabu kuanzia Machi 2 mwaka huu. Na mwishoni mwa wiki iliyofuata akafanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam na kukuta makontena 20 ya mchanga huo yakitaka kusafirishwa nje ya nchi.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Je, wajua?
Katika mwaka 2016, taasisi ya mifupa Muhimbili Moi walipokea watoto 1200 wenye umri hadi kufikia miaka 12 waliopata ajali, ambapo robo tatu zilihusisha ajali za pikipiki.
Je, wajua?
Na mtazamaji, sasa tuungane na Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda na karibu mtazamaji katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Wafanyabiashara wa viazi mviringo katika soko la Buguruni jijini Dar es Salaam wamelalamikia hasara kubwa wanaoipata tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa kufungasha gunia kwa ujazo wa kilo 100, utaratibu uliowekwa kama njia ya kuwalinda wakulima dhidi ya unyonyaji unaotokana na kufungasha lumbesa. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa na Bazi Mbakile. Na mtazamaji, taarifa hiyo itakapokuwa tayari tutakujuza zaidi. Wacha tukupatia habari nyingine ya biashara. Wafanyabiashara katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka zinazohusika pamoja na wadau mbalimbali kuwasaidia vitendea kazi kutokana na vitendea kazi walivyonavyo kuwa chakavu na visivyoendana na biashara ya samaki kwa sasa. Njonanje Samueli ameandaa taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Katibu mkuu wa soko hilo Bwana Mbaraka Kilima amevitaja baadhi ya vitendea kazi hivyo kuwa ni vyumba vya kuhifadhia barafu, meza za kupalia samaki pamoja na miamvuli ya kuwakinga dhidi ya jua na mvua, na kwamba kukosekana kwa vifaa hivyo kumesababisha mazingira magumu ya kufanya biashara.
Zamani ukija kuangalia na soko ni soko la kimataifa, kuna aproni kwa ajili ya watu ambao wanaosafisha samaki. Kuna wenzetu kule wa mamalishe wanapatwa na shida sana, yani kipindi cha mvua kinapokuja unakuta kuna changamoto zinazowakabili. Lakini pia vile vile tuna changamoto ya vitendea kazi kama vitu wanasema hivi vitu vya kusafirishia na kutunzia samaki kama cold room ndogo hizi. Ukija kuangalia cold room ambazo zinazotumiwa si tunaita koki, kwa maana zimekuwa ni za kiasili zaidi yani. Lakini kwa sasa hivi na kwa dunia tuliokuwa nayo sasa, kwa mamlaka na taasisi zinazohusika kama SIDO na watu wengine waje waangalie wa design basi waweze kutusaidia au kuwasaidia wafanyabiashara wetu.
Kilio kama hicho kimetolewa pia na wauzaji wa barafu inayotumika kutunzia samaki na kupozea vinywaji, ambao wamelalamikia uchakavu wa vyumba vya kuhifadhia barafu, ambapo katika baadhi ya nyakati barafu huyeyuka na kulazimika kuiuza kwa shilingi 3,000 badala ya bei ya kawaida ambayo ni shilingi 8,000 kwa tofali moja la barafu.
Na tunaomba sana miundombinu yetu hasa katika vyumba vyetu sisi vitengenezwe hivi ili tupate kuhifadhi mzigo wetu, kwa sababu tunapokwenda kuwauzia watu baharini mzigo wetu unakuwa tunapata hasara unavyokuwa unayeyuka. Sasa kilio chetu kikubwa nataka kwamba tufanyeje, tutengenezewe vyumba vyetu vya barafu ili tuweze kuwa tunafanya shughuli zetu kwa ufanisi mkubwa. Huwa unaona samaki walioko hapa wanahifadhiwa barafu. Alafu isitoshe inatumika kuhifadhia soda, juisi. Watu wanatoka mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam wanakuja kununua hapa feri barafu. Kwa hiyo hapa panatakiwa pawe ni sehemu ambayo watu wengi wanakuja kuchukua mahitaji yao ya barafu hapa feri.
Taarifa hiyo ya kuhusiana na masuala ya samaki feri, kuna tofali la barafu Elikunda Matelo linajenga nyumba.
Ile tofali halijengi nyumba, lakini ni tofali ambalo linatumika katika kupozea na kuhifadhi, wanavyohifadhi samaki zisiharibike. Ni kama friji ile ni kama friji.
Yes.
Kwa hiyo wanaitumia kwa ajili ya kupozea.
Na kwa habari pia ya soko la Buguruni, najua unapitaga pitaga sana Buguruni. Wafanyabiashara wanalalamika mfumo wa sasa hivi ni kilo 100 kuna lumbesa. Kwako wewe mchuuzi wa kawaida tu wa visado tunaita au lita, kilo 5, kwako unapata adha ipi kwa hao wafanyabiashara wanalalamikia kwamba sasa hivi ni 100 inayotakiwa kama gunia tunajua ni kilo 100, sio lumbesa tena?
Nikakumbuka msemo ambao ulikuwa unatumika kwamba kilimo cha kufa na kupona. Kilimo cha kufa na kupona, manake mkulima anahakikisha kutoka shambani na nini mpaka inafika sokoni na vinginevyo. Nadhani hapa wanaonewa sana hawa wakulima, wanapata hasara.
Wakulima. Kwa hiyo ni sawa sawa tu lumbesa
Ipunguza nadhani wanapata hasara. Ndio, na sisi wateja tunafaidi
ni hasara, na ile lumbesa inakuwa kama kilo 6 hivi zinakuwa zimezidi au zaidi za yes, na hasa wakishona
zaidi. Sisi kwa wateja tunafaidi, lakini kwa wakulima wanapata mateso sana.
wakulima wanaumia zaidi.
Yeah.
Elkunda na mtazamaji, hebu tuangalie taarifa hii kwa undani zaidi, tuangalie hayo malalamiko.
Wakizungumza katika mahojiano na HOTMIX iliyotembelea sokoni hapo hii leo, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na tatizo la unyafu inayoyakumba mazao yanayovunwa yakiwa bado mabichi, gunia moja la viazi hupungua uzito na kufikia kilo 95 kutoka uzito wa kilo 100 wanazokuwa wamenunua kutoka kwa wakulima na kulazimika kuuza kiasi ambacho huwapatia mapato pungufu ya yale yanayotarajiwa.
Unakuta tunakata, vinatukata 20,000 gunia. Wakati mwingine watu wengi hapa wameshakimbia madeni. Mtu mmoja anakuta anadaiwa 200,000, 300,000, mwisho aendelee kikazi, anaondoka. Wakina mama walikuwepo wengi hapa wamekuja, lakini wameamua. Kuna mama mmoja alikuwa na miaka 4 anafanya kazi hapa, 4 anafanya biashara hapa, lakini sasa hivi amesema jamani, hii kazi mimi siwezi, naamua kuiacha. Kwa sababu nini? Inamletea shida.
Mtazamaji, ni baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Buguruni hapa jijini Dar es Salaam, lakini Elkunda ni mzoefu sana ununuaji viazi na ananiambia wafanyabiashara huwa wabunifu. Tunajua lumbesa huku juu unaiona, lakini mtu akishaweka boksi kwenye kisado inakuwaje au ndoo?
Lakini chini na wana mtindo mzuri sana, na mimi huwa nawashinikiza kwamba bwana, hiyo mwaga chini alafu anze upya, alafu ndo biashara inafanyika. Asante sana Belinda Sentande.
Asante Elkunda.
Na mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Na mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Kocha msaidizi wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Edna Lema amewataka wadau wa soka kuweza kuwapa sapoti ili waweze kufanya vyema katika mashindano ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika mwakani nchini Gabon. Taarifa zaidi na Sport Fatma Rashidi.
Kocha Edna amesema kwa sasa kikosi kimeshaingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchujo wa kupata wachezaji watakaoungana na kikosi cha timu ya wakubwa, huku akiongeza kuwa mara baada ya kuanza kambi rasmi watahitaji kucheza michezo ya kujipima na timu zenye uwezo wa kisoka ikiwemo nchi za Nigeria, Ivory Coast pamoja na Ghana.
Ni yetu sisi tumeita wachezaji 45 na baada ya mazoezi ya wiki moja tutachuja wachezaji, tutabaki na wachezaji 25 mpaka 30 ambao katika timu hiyo hiyo tutakuwa na wachezaji ambao watacheza under 20 na wengine pia tutawapandisha kwenye timu ya wakubwa ile ya senior. Programu sisi tunazo mechi za kirafiki, lakini sio kwa mazoezi ambayo tunafanya sasa hivi, sababu sasa hivi kikubwa ambacho tunaangalia ni kufanya mchujo, kupata wachezaji wale ambao ni krimu ambao watatusaidia baadaye. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapa kambi ambayo itafuata tutaomba mechi kama 2 au 3 za kirafiki, tujue ni wachezaji wa aina gani ambao tumewapata na ambao tunao, ili waweze kutusaidia katika kampeni zetu za kwenda kucheza AFCON ya mwaka ujao ambayo itafanyika Ghana.
Kwingineko, kampuni ya SportPesa Tanzania leo imekamilisha usajili wake kwa vilabu vya ligi kuu hapa nchini kwa mwaka huu kwa kuingia mkataba wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 250 na timu ya Singida United iliyofanikiwa kupanda kushiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara katika msimu ujao. Taarifa zaidi na Sportrade Fatma Rashidi.
Mkurugenzi wa kampuni ya SportPesa hapa nchini Abasi Tarimba amesema ndani ya mkataba huo kutakuwa na ofa sawa kama zilivyo kwa vilabu vya Simba na Yanga pindi watakaposhinda katika mashindano mbalimbali, huku akieleza kuwa iwapo Singida United itafanya vizuri katika msimu ujao wa ligi wataangalia uwezekano wa kuongeza tena mkataba.
Kikubwa ambacho kimetupeleka kuona Singida wanafaa kuingia Katika mkataba huu ni mipango yao actually tu, manake tukiwaangalia yawezekana it could be a surprise pack, it's another Leicester. Yawezekana ikawa ni Leicester City nyingine katika mpira wa Tanzania mwakani, si ndio mnavyosema? Wanafikiria hivyo. Kama mnavyoona wana mwalimu mzuri, wamefanya usajili mzuri, nimeshuhudia ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu. Hivyo ninaamini Singida italeta ushindani mkubwa sana katika ligi, na wenyewe wanaamini kwamba wanaweza wakachukua ubingwa wa Tanzania.
Naye Abrahmani Sima ambaye ni katibu mkuu wa Singida United amesema mkataba huo ni moja ya fursa zitakazowasaidia kuweza kutimiza malengo yao ya kufanya vizuri katika ligi ili kuweza kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Niwapongeze SportPesa kwa udhamini huu, kwani vilabu ni vingi, vilabu vya ligi kuu viko 16. Lakini kwa nafasi hii kupewa sisi Singida United, moja ya vilabu vitatu hapa nchini, kwa kweli jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Singida United ni timu ambayo ina malengo. Singida United ni timu ambayo ina malengo ya kuhakikisha mwakani ikiwezekana basi iwakilishe nchi katika mashindano ya kimataifa.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi, lakini pia usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, na kurejesha kwake Elikunda Matero.
Asante sana Jumaidi, taarifa hiyo mbaya kutoka kule nchini Uingereza. Lakini wanasema taarifa kwamba wahusika ni watu gani ama hawajatoa chochote kuhusiana na hilo.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka katika polisi ya Marekani, wanasema kwamba kundi la kigaidi limejihusisha na lile shambulio, lakini ingawa haijasema taarifa rasmi kutoka Uingereza, ambapo pia polisi wa Uingereza hasa katika mji wa Manchester wanafuatilia nani ambaye amehusika katika kujilipua, kwa sababu wengine wanasema kwamba mlipuaji amekufa na wengine wanasema kwamba mlipuaji alitega bomu katika ule ukumbi, kwa hiyo haieleweki. Lakini pia waziri mkuu wa Uingereza ametuma pia salamu za rambirambi na kusema kwamba wanafanya uchunguzi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika wanaweza kukamatwa na vyombo vya ulinzi kule nchini Uingereza.
Asante sana Jumaidi kwa taarifa hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, kwa taarifa hizo tunahitimisha habari zetu ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Kumbuka unaweza kuperuzi taarifa hizi kupitia simu yako ya mkononi kwa kuingia www.eatv.tv, na hapo baadaye utakuwa naye Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.